Jimmy Carter anakiri alipokuwa na umri wa miaka 21 alimuoa mpenzi wake Rosalynn Smith ambaye alikuwa na umri wa miaka 18. Wakati huo hakujua kitakachojiri.
When I asked Rosalynn to marry me first time, she said no.
Lakini nilihakikisha nitamsumbua kwa hilo na baadaye hatimaye alikubali na tulioana Julai 7 mwaka 1946 huko Plains, Georgia. Miaka 75 baadaye, rais wa zamani anasema moja ya siri kubwa ya mafanikio katika ndoa yao ya muda mrefu ni nafasi.
And so we've had a kind of a policy that
Tuna maelewano fulani ambayo tulikubaliana, kila mmoja ampe mwenzake mwanya wa kutosha kufanya mambo yake mwenyewe, na pia tulijaribu kufanya mambo mengine pamoja. Tulijaribu kulitekeleza hilo kwa vizuri zaidi. Tulikwenda kukimbia kwenye theluji nilipokuwa na umri wa miaka 62 na yeye alikuwa na miaka 59. Tulikwenda kuangalia ndege na kucheza tennis na fly fishing. Kwa hiyo tulikuwa na mambo ambayo tulifanya pamoja.
Carter anasema mara nyingine mkakati huu hauzuii kutokukubaliana, lakini ulipunguza mivutano.
We get angry often, but we try to get over it before we go to sleep.
Jimmy and Rosalynn Carter have
Jimmy na Rosalynn Carter wana ushirika wenye mafanikio makubwa sana katika historia ya urais wa Marekani.
Jonathan Alter ni mwandishi wa kitabu His Very Best Jimmy Carter A Life. Anasema Carter huenda asingekuwa rais bila msaada wa Rosalynn kwenye kampeni yake na kufanikiwa katika kinyang'anyiro cha White House mwaka 1976.
And Rosalynn is the more
Rosalynn ni mjanja kisiasa kati yao.
What if the husband and wife had a different feeling about politics? I think they would fight a lot.
Luckily, Rose and I have agreed most of the time, particularly in 1976.
Alter anasema uhusiano wa Carter ni wa kihistoria na usio wa kawaida.
Because Jimmy and Rosalynn Carter had such a
Kwa sababu Jimmy na Rosalynn Carter walikuwa na uhusiano wa karibu sana binafsi ndani ya ndoa yao, karibu sana kwa kiasi kikubwa kuliko Franklin na Eleanor au Bill na Hillary. Hii ilimpa Rosalynn Carter ushawishi mkubwa katika maamuzi aliyoyafanya mume wake.
And I think that's what developed.
Nilikuwa na mshauri, nadhani hicho ndicho ambacho kiliendeleza uhusiano wetu. Tulikuwa tunaheshimiana. Nilimheshimu alichofanya yeye na yeye aliheshimu kile ambacho mimi nilikuwa nafanya, na kuanzia hapo umekuwa ni uhusiano mzuri sana.
Tangu kuondoka White House mwaka 1981, kina Carter wamekuwa wakipambana na magonjwa na kuhamasisha demokrasia kote duniani kupitia taasisi isiyo ya kiserikali ya Carter Center. Hivi karibuni wapendwa hao wawili walipata matatizo ya kiafya na kubaki katika nyumba yao huko Plains, Georgia, ambako wanasherehekea miaka 75 ya ndoa yao pamoja na wanafamilia na marafiki.
They could live any place in the world they wanted.
Wangeweza kuishi sehemu yoyote duniani ambayo walitaka, lakini wako salama hapa. Tunawahudumia vizuri, tunawapenda. Nao wanafahamu hilo. Wanapenda kutoka na kutembea mitaani hapo mjini kama walivyokuwa wakifanya walipokuwa watoto.
Pia ni nyumbani ambako siku moja watabakia milele watakapoiaga hii dunia, kwenye eneo la makaburi karibu na bwawa la samaki wanalolipenda. Khadija Riami, VOA, Washington.